Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Nimefika hapa Houston, Texas, Marekani, au sio bwana? Na nimekuja kwa mwanangu huyo hapa, jembe langu Salim, mtu wa maana kabisa. Huyu ndo kanialika, kaniambia Babalevo, usitoke Marekani kabla hujakuja kuniona. Huyu ndo anamiliki hapa, nimemwambia nifungulie boneti nione. Niliambiwa Tesla hapa mbele hamna lolote. Lazima nishuhudie kwa macho kwamba mabegi yanakaa humu. Ngoja nionoe. Bana kweli bana, angalia. Yale hapa na maana unaweza ukaweka vitu vyako na nini. Hii ni Tesla, au sio bwana? Bwana sije nika hapo sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya sheria za hapa Texas ni kwamba bunduki watu wanazo. Kwa hiyo ndio maana umeona kichwa mviringo huku hakuweza kusurvive. Huku ukileta kelele hawakawii kuchomoa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda kwenye duka la bunduki, nitawaonyesha hiyo video. Wanaambia toa hela tu, chukua bunduki, lakini huwezi kutoka nayo nje ya Texas. Lakini bunduki huku unanunua muda wowote, saa yoyote, watu wana mikwaju yao hapa pembeni. Kila kitu kiko sawa sawa hapa Texas, na nitaendelea kuwapa update tofauti. Texas na New York tunatofautiana lisali moja. Kwa hiyo kama hapa ikiwa ni saa 8 mchana, New York inakuwa ni saa 9 mchana. Wakati huo Tanzania inakuwa ni masaa 4 usiku huko. Mmelala, endeleeni kulala. Niko Texas Marekani na nimekutana na aka kadogo, aka kadogo na wala aka kadogo aka. Aka kadogo aka kakongomani aka Mungu ashakasaidia kameshapata passport ya Marekani unayo?
Eh? Eh, ninayo.
Unayo?
Eh.
Kwa hiyo wewe ni Marekani. Angalia Marekani angalia. Aka kamesha faulu kako huko kanapiga kazi au sio bwana? Unapiga kazi sana nimeambiwa mwanangu.
Mm.
Unajituma sana. Wewe unafanya kazi gani?
Mi ni dereva wa box truck.
Unaendesha malori.
Eh, malori eh. Mm. Bila wasiwasi, umeona?
Kamarekani kanaendesha malori. Lakini Mungu amekusaidia bana, eh? Safi sana lakini ufikiri kuoa nikutafutie binti mmoja Tanzania mzuri ili apate aweze kumuoa aweze kuja naye Marekani.
Ah, kwa sasa najitafuta kwanza.
Nikutafutie? Unajitafuta ushajipata, wewe si Marekani.
Najitafuta kwanza.
Huyu ndo Marekani wa kwanza anajitafuta. Yaani unajitafuta nini? Wewe ulitumia muda gani kupata passport ya Marekani?
Najitafuta. Eh? Miaka 5 tu.
Miaka 5 ukawa raia wa Marekani.
Ya, miaka 5 tu. Kweli kabisa.
Kwa una haki zote kama raia wa Marekani.
Haki zote. Mm?
Ulishawahi kwenda kwenu Burundi?
Eh, nimeshawahi kwenda huko, nimekuwa kwa hii hapa hii.
Mwaka uliopita
Hapana, huu mwezi wa 9.
ulienda Burundi.
Eh.
Kwa ukienda Burundi unaenda kama raia wa Marekani.
Mm. Hata pia visa.
Unalipa visa?
Eh.
Kaka dogo bana. Kalifurahisha sana. Unaimba, nasikia unaimba muziki.
Hamna, mimi siimbi.
Au hivi?
Mimi siimbi bwana. Sasa nizingua.
Kaka kanaendesha malori. Lakini Mungu amemsaidia bwana. Ameajiriwa na Big Boss Salim au sio bwana? Mwanzo mwisho mpela mpela. Unamwonaje boss wako Salim?
Ah, mtu wa maana sana kabisa huyo.
Ni mtu wa maana.
Mtu wa maana. Nimekuwa nahangaika na Amazon kula lakini kaniita huku mdogo yangu njoo pige hela. Sasa hivi Mungu anasaidia. Mtu wa maana sana kabisa.
Unapata. Bwana, niko Texas Marekani na umeona dogo huyu hapa, alikuja hapa kutoka Kongo, au sio bwana?
Yep.
Kutoka Kongo this time amekaa miaka 5 kapata passport ya Marekani. Ni raia wa Marekani this time around. Akikuoa Mtanzania huyu, akikuoa wewe Mtanzania, umepata green card ya mkamserereko. Uongo kweli?
Ya Ngongingo.
Kanalinga kuoa, kanakupa makaratasi. Haya, poa mwanangu. Bwana, tuko hapa mwanzo mwisho mpela mpela. Thank you.